Jazakallahu khairan Sheikh Yassin Twaha. Na kwa sasa tumepewa fursa ya kuuliza
Dakika 20.
maswali mawili matatu, lakini kitu nitakuombeni tuulize maswali ambayo yana faida kwetu sisi na kwa wale ambao watatuona kwa YouTube. Sio mtu anauliza swali anapewa jawabu ya aya na hadith alafu stili anashindana, mimi nimeambiwa kadhaa kadhaa na Sheikh fulani. Ukipewa jawabu ridhika na hiyo jawabu. Kama umeambiwa kadhaa na Sheikh fulani, kwa nini uulize swali? Sawa jamaa. Kwa hivyo karibuni ambaye ana swali, maswali mawili matatu kabla hatujahitimisha darasa letu la leo. Tafadhali.
Ustadh, kuhusu uliosema ya kuwa wale watakuwa wanawake wa peponi hawajaumbwa, na hawa duniani watakuwa vipi sasa?
Ni kwamba hawa wanawake wa duniani wao wamezaliwa kwa maana kwa baba na mama. Wale wanawake wa peponi wao hawatozaliwa kwa maana labda na baba na mama, wao Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaumba. Umeeleweka hapo?
Shukran.
Kuna swali lakini la kuhusiana na chama ikiwa itawezekana.
Naam.
Sawa,
Na
Naam.
kuhusiana na chama tu basi, swali moja. Nauliza pale Jamatul Imam pale kuna mahali paitwa Haramain, nikujelea nini?
Kuna mahala
Kuna mahali paitwa Haramain hapo kwa wanafunzi tunawapeleka, naambia basi wakafu Haramain. Sasa sijui maana yake ni nini.
ni kwamba chuo cha Jamiatul Imam kuna sehemu inaitwa Jamiul Haramaini. Yaani Haramaini kwa kifupi ni Maka na Madina. Al-Haramaini ni Maka na Madina kwa ufupi. Na pale kuna msikiti mkubwa. Ule msikiti ulitengenezwa na Khadimul Haramaini, mmoja miongoni mwa watawala wafalme, ndio ikaitwa Jamiul Haramaini. Kwa maana ni msikiti ambao umetengenezwa na yule ambaye ni mhudumu wa Maka na Madina.
Lakini swali hilo aliambatana ule msikiti ni pale mahali wanafunzi waingia ndani, kuna kibao wakwambia wakafu Haramain, unasimama pale Haramain. Sasa sijui pale mahali kwa nini pakaitwa, kuna mshaka.
Ni jina tu.
Okay, basi
Kwa hiyo mfano unaweza ukatoka labda sehemu kumwambia mtu hebu nishushe Souk Philippine. Kwa hiyo Souk Philippine unaweza ukashushwa chini ya kubri kule Souk Philippine, unaweza ukashushwa jirani na msikiti hapa, yote ni Souk Philippine.
pata kujua hivyo jambo.
Hayakallah. Naam Sheikh, salama.
Salamu alaikum. Ustadhi, na mtihani kidogo na tashwishi hapa katika masala ya mke wako kuwa ataingia katika hali ya kwamba rafiki yako aweza kukaa naye kivipi, yani sijaelewa.
Yaani uko akhera. Ni kwamba umemaliza au ni kwamba katika sharia mwanamke ambaye labda una mke mmezaa au hamkuzaa, almuradi ni mke wako, wewe mwenye mke umetangulia akhera, mke kabaki kaeda miezi 4 na siku 10, mke kakaa, mke kaolewa. Mke akiolewa na labda rafiki yako, halafu mke akafa kabla ya rafiki yako, baadaye ndiyo rafiki yako kafa, siku ya kiyama huyu mwanamke atakuwa ni wa rafiki yako, kwa sababu duniani mlikuwa mnapendana, ulikuwa unatamani kwamba utakuwa naye peponi. Sasa unaona kwamba mke wako yupo na fulani rafiki yako, kuna kaka kitu kaghili kanongwa. Kwa nini?
Ndio Allah ataondoa hiyo nongwa kwa watu wa peponi. Ghera.
Asila moja nataka kuuliza. Kuna dua wakati mwingine tunaweza kusema wakati tunaomba, labda mfano mimi na mke wangu, ya Rabbi Mwenyezi Mungu atujalie maisha yetu mpaka akhira tuwe pamoja.
Naam.
Sasa sijui swala hili linaweza kufika wapi na dua yangu mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwa imetakabaliwa vipi?
Ni kwamba mtu anaweza kuomba kwamba Allah, tunakuomba mimi na mke wangu tuwe pamoja peponi. Kuna mawili. Unapokuwa na mke hapa duniani kabla hujafa, unaweza kumwambia kwamba mke wangu, mimi nikifa kabla yako usiolewe. Ikiwa hataolewa akafa, mtakuwa pamoja peponi. Inaeleweka Sheikh? Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu alikuwa na mke anaitwa Naila radhiyallahu anha. Sasa Uthmani alikuwa anapendana na mke wake. Uthmani radhiyallahu anhu akamwambia mke wake Naila kwamba mke wangu, wallahi ninatamani tuwe pamoja peponi, nikifa kabla yako usiolewi. Uthmani radhiyallahu anhu akauawa kafa. Yule mwanamke kamaliza eda kakaa, akachumbiwa na Muawiya radhiyallahu anhu. Huyu mwanamke anakumbuka ile kauli ya mume wake, ikabidi atume ujumbe kwa Muawiya, anauliza, hebu muulizeni Muawiya ananipenda mimi kwa sababu gani? Muawiya akatoa jibu kwamba mwambie Naila ninampenda kwa sababu ya meno yake namna yalivyo, namna alivyoumbwa na Allah. Kuna baadhi ya watu ukiangalia meno namna yalivyojipanga, yani unaona raha, yani uzuri wake upo kwenye meno tu, na kuna wengine uzuri upo kwenye macho, kuna wengine uzuri upo kwenye pua tu. Anasema la, ni mbaya, lakini pua lake namna lilivyo, no. Ndivyo Allah tabaraka wa taala alivyoumba. Sasa yule mwanamke aliposikia kwamba anapendwa kwa sababu ya meno yake, ikabidi aende kwa sonara wa kike akavunje yale meno ili ule uzuri uondoke, awe na mume wake peponi. Na mwingine katika maswahaba alikubaliana na mke wake kwamba siolewi ili wawe pamoja peponi, lakini yule mwanamke subra ikamshinda, akaolewa mara tatu. Kwa hiyo sio dhambi kwamba mkikubaliana alafu mwanamke akashindwa akaolewa, yakuwa ni mambo ya kibinadamu. Na unapoomba dua kuna mawili, ima Allah akubali au asikubali. Na Allah, mmeomba dua alafu mke wako akaolewa na mtu mwingine, Allah atakubadilishia mwanamke mwingine. Umeshaona sio? Naam Sheikh. Salamu
Shekhe, kuna swala moja linahusiana na swala. Katika hizi swala za jahra, kusudia magharibi, isha na nyingine, rakaa mbili za mwanzo ni wakati gani maamuma anatakikana asome Suratul Fatiha? Kwa sababu juzi kulikuwa na ushindani na baadhi ya maswahaba wenzangu, wengine wanasema wanaenda sambamba na imamu, wengine wanasema badala ya imamu kusoma Suratul Fatiha na maamuma atasoma Suratul Fatiha, wengine wanasema hakuna kusoma kabisa. Kwa hiyo naomba kidogo tuweke wazi hili swala.
ni kwamba ni masala ambayo ni ya kiilmu, lakini kwa mukhtasar. Mfano katika sala ya magharibi, wewe maamuma, kutokana na dalili namna zilivyo na kufanya mukarana, kuoanisha dalili zote zifanyiwe kazi, wewe maamuma upo na khiari. Imamu akisoma katika sala ya magharibi, mfano amesoma alhamdu wala dhalin amin na sura nyingine kul wallahu. Baada ya imam kumaliza alhamdu, wewe maamuma una khiari ya kusoma nyuma ya imamu. Kwa sababu gani usome? Kwa kutumia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana swala asiyosoma surati al-Fatiha.
Mwingine atakwambia hapana, imamu akisoma wewe kaa kimya. Kuna baadhi ya maimamu akimaliza wala dhalin amin, anaunganisha na sura nyingine. Na Allah amesema Qur'an itaposomwa kaeni kimya muisikilize ili mpate kurehemewa. Kwa hiyo kufanyia dalili zote kazi ni kwamba wewe maamuma utakuwa upo na uhuru. Imamu anasoma wala dhalin amin, wewe soma surati al-Fatiha. Hii ni aina ya kwanza. Au imamu akisoma wewe kaa kimya. Akisoma alhamdu kaa kimya, akisoma sura nyingine baada ya alhamdu kaa kimya, msikilize. Raka ya kwanza na raka ya pili. Ile raka ya tatu ambayo imam atasoma siri na wewe soma, na sala yako itakuwa ni sahihi. Fa qira'atu al-imamu lahu qira'a, kile kisomo cha imam kama alivyosema Mtume swalla sallama kinatosheleza kisomo cha maamuma.
Na hili la kwenda sambamba na imamu pia si sawa.
Imamu anasoma na wewe unasoma
Suratul Fatiha na mimi nasoma Suratul Fatiha wakati mmoja.
kwa wakati mmoja, ile haijathibiti. Ima usubiri wala dhalin amin soma, au kaa kimya umsikilize imamu na sala itakuwa ni sahihi.
Shaka na swali. Jana nilikuwa na mtu ikawa nakata kucha. Akaniuliza kwa nini wakata kucha leo? Nikamuuliza kwani kuna kizuizi ama kuna kichochote? Akanambia hairuhusiwi kukata kucha kwa Muislamu mpaka Yomul Juma. Sasa sijui kuna dalili yoyote kwamba kukata kucha lazima Yomul Juma ama unaweza ukakata wakati wowote.
Ni kwamba katika upande wa sheria hapajaje dalili kwamba Muislamu anaruhusiwa kukata kucha siku ya Ijumaa, bali Muislamu anaruhusiwa kufuga kucha zisizidi siku 41. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi, siku 40, siku 41 Muislamu anaruhusiwa kukata. Hii ndivyo ilivyopokelewa katika adila, katika dalili. Kwa hiyo kukata siku ya Ijumaa kwamba kuna amri kwamba leo mtu anaruhusiwa, ni kwamba hapana. Ila Muislamu anapoona kwamba kucha zimekuwa ni ndefu, anaruhusiwa kukata wakati wowote, mchana, usiku, asubuhi, jioni. Ni vile vile kama ilivyokuja katika shahrul ana, yani mtu kunyoa sehemu ya siri. Kisheria usizidi siku 40. Siku ukizidi siku 40, 41 ziondoe. Umeeleweka? Allah. Naam Sheikh.
Sasa nataka kuingia katika swala la huyu bwana, naomba kidogo kuelewa upande wa hii wakati wa wasoma wewe Suratul Fatiha, kwa sababu huwa wakati mwingi imamu zetu ambao kwamba wanasoma baada ya Fatiha kumalizika kusoma sura nyingine, mara nyingi huwa wasoma sura fupi, na mimi natakuwania ile Suratul Hamd, na unajua wakati mwingi ukisoma sura wataka usome sura kwa kina na usome sura kwa hali ambayo kwamba ya uangalifu, ili uhakikishe swala yako iko sahihi. Na mimi nataraji angalau nipate katika sunna ile sura niimalize Suratul Fatiha. Je, yeye anshaenda sijida na mimi nataka nimalize, nifanye nini ustadhi?
Ni kwamba Muislamu usijipi tabu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba man kana lahu imam fa qira'atu al-imamu lahu qira'a. Yani wewe ukiwa unaswalishwa na imamu, kile kisomo cha imamu kinakutosheleza wewe. Unapofahamu hili kwamba imamu akimaliza alhamdu anasoma sura fupi kul wallahu inna atainaka, kile kisomo cha imamu kimekusha kutosheleza, kana kwamba umesoma na unapata thawabu. Umeshaona? Kwa hiyo usisumbue nafsi mpaka nisome. Kuna wengine ndio wanakwenda spidi, amin. Tosheka na kile kisomo cha imamu, utakuwa umeingia katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Usiondoe wasiwasi katika kuondoa wasiwasi katika nafsi. Ni masala ambayo unakuta baadhi ya hata kuna baadhi ya imamu huwa wanakosea ndani ya swala. Kuna saktatani, yani imam inatakiwa anyamanze mara mbili. Sehemu ya kwanza, imamu akifunga sala Allahu Akbar, hapa imamu anakaa kimya. Kukaa kimya ni kwa sababu ya kusoma dua ya ufunguzi wa swala. Imamu atakuanza alhamdu, akafika wala dhalin amin, inatakiwa aanze kusoma sura nyingine, asikae kimya ili maamuma wasome alhamdu. Na sehemu nyingine ni wakati imam amemaliza kusoma sura nyingine baada ya alhamdu. Mfano amesoma kul wallahu, akafika mwisho walam yakul lahu kufuwan ahad, kabla ya kutoa takbira Allahu akbar ya kwenda rukuu, imamu yatakiwa anyamaze. Usionganishi baada ya aya ya mwisho na takbira. Kul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad Allahu akbar. Hapana, sivyo alivyokuwa akiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam yakul lahu kufuwan ahad, unanyamaza kidogo ndio unakwenda katika rukuu. Kwa hiyo unakuta baadhi ya maimamu wala dhalin amin, anakaa kimya kidogo ili awape nafasi maamuma wasome alhamdu. Ni hadithi ambayo ni dhaifu, sio sahihi. Kwa hiyo imam maamuma kama maamuma, kama tulivyosema, hali mbili: ima utosheke na kisomo cha imam, au mfano katika sala ya magharibi ile rakaa ya mwisho imamu anasoma kimya na wewe soma kimya, na sala yako ni sahihi. Allahu akbar.
Nafikiri tumepata faida za kutosha, na hii itakuwa ni mwisho wa darasa letu ya leo, mpaka tena baada ya wiki mbili insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum.